SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Wanafunzi wametakiwa kuipa kipaumbele elimu kwani ni jambo pekee litakaloweza kuwasaidia katika maisha yao ya baadaye. Akizungumza na wanafunzi wa skuli ya Jambiani alipokabidhi zawadi ya vitambaa vya sare ya shule kwa wanafunzi waliofanya vizuri, mkurugenzi mkuu wa jumuiya ya Kwarara ndugu Suleiman Vuai Suleiman amesema lengo la walimu kuhakikisha kuwa wanafunzi wanafika mbali kielimu, hivyo anatakiwa kupambana ili kuhakikisha malengo hayo yanatimia.
Kwa upande wetu wa taaluma ambayo tunaitafuta, tulikuwa darasa la 7, tumekwenda tumefika form 2, tumetoka form 2 tumefika form 3, tumetafuta form 4. Form 4 hii walimu wanakesha na sisi. Lengo na dhamira nini? Tufanye vizuri, ndivyo sivyo? Tuweze kufanya nini? Sasa ikiwa tunakesha na walimu, lengo ni kufanya vizuri, ina maana tutakapokuja tukaanza kujibweteka, lengo litakuwa linaporomoka, hatutofika tunapokusudia. Kwa hiyo ile nambari tuliyoitaja sio kurudi nyuma, bali nambari iende. Lengo letu ni kwamba tuweze kwenda mbele, tupige hatua, tupate form 5, tufike form 6, twende mbele zaidi, si ndivyo? Kila mmoja apambane, kila mmoja apambane. Sitaki kwamba ile aseme apambane fulani, kila mmoja apambane. Atakayepasi form 4 kuelekea form 5, kutoka sasa anza kupambana kutoka form 4 kwenda form. Mwaka uliopita alikuwa ngapi wale?
Walikuwa wanane.
8. Kwa nataka mara hii, nataka mara hii kila mmoja apambane katika wanafunzi 62, asifeli hata huyu. Biashara yangu ile pale, dau nilokuja nalo lile pale. Mwanafunzi yeyote atakaye pass form 4 kwenda form 5, uniform bure.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya ya Kwarara Bi Salma amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kujitahidi katika kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu iliyo bora.
Lakini kama haitoshi, serikali kila siku inafanya jitihada za kusaidia katika swala zima la elimu. Inatoa miradi mbalimbali katika kuwasaidia nyinyi wanafunzi muweze kupata elimu bora. Lakini sijui kama mnalijua hili. Na serikali ina mikakati maalum katika elimu. Lengo kuu ni kupandisha elimu Zanzibar, na tumeona tayari washaanza kufuta zero mjini. Na imani na hapa ndio hivyo hivyo mwalimu. Mwalimu hayupo mwalimu. Mwalimu ndiye tumefuta zero hapa. Haya. Kwa hiyo na nyinyi mnakuja sasa hivi uko form 4, msije mkatuchafulia. Jambiani bila zero. Jambiani bila zero. Twende katika system hiyo. Wanafunzi wanapotoka msingi, inamaanisha darasa la 7 kuingia form 1. Pale kuna wanafunzi ambao tayari wanajiona wao kwamba tayari washakuwa ni watu wazima, hawastahiki tena kwenda wapi? Sekondari. Na kama mwingine kaenda, basi wanabakia nje. Mjini hayo yapo. Hapa sijui kama yapo au hayapo. Yapo. Si utaratibu. Ukiingia form 1 ndo unaanza maisha yako. Tupo? Unapoingia form 1 ndo unaanza nini? Unaanza maisha. Kule ni msingi, kama neno lake linavyosema msingi. Msingi, yani ni mwanzo tu. Lakini hapo sasa wewe ndo unafanyaje?
Wewe ndo unaanza maisha, sawa? Hapo ndo unaanza maisha yako katika swala zima la kujipatia wewe elimu, lakini pia kujijengea maisha yako ya baadaye. Mimi nashangaa kabisa, kuna baadhi ya watu kule, mimi nitajitolea mfano kule kwetu mjini hapa, kwa sababu sijaishi siwezi kujua. Mvuta bangi, mlevi, mchunga punda, lakini anamtaka mwanamke mzuri kuliko yeye mwenyewe. Hicho ndo kibaya. Lakini kumbe angelisoma wale wanawake angefanyaje? Wangemtafuta, si ndio? Lakini yeye anataka mwanamke mzuri, anataka kukaa sehemu nzuri, muda hana, muda umempita kwa sababu alichezea maisha yake darasani, si ndio?
Naye mkurugenzi masoko wa jumuiya hiyo ndugu Ahlam Mahmudi ameelezea wanafunzi hao mambo muhimu ya kuzingatia katika elimu. Kuna mambo manne muhimu ya kuzingatia ili waweze kufanya vizuri katika masomo yao.
Ili kulifikia lengo kuu la elimu, tunatakiwa tuzingatie mambo makuu manne ambayo ni CRHP. Hii ni short form, nitawaambia long form yake. C ina maana gani? R ina maana gani? H ina maana gani? Na P ina maana gani? Ili tulifikie lengo letu kuu, tutasema elimu ni ufunguo, si ndio? Education is key. Na ili ufunguo utusaidie kulifikia lengo letu, lazima tuutumie ipasavyo. Vipi tutautumia ipasavyo? Kwanza tuwe na C. C ina maana ya confidence. Tujiamini kina mama na kina baba. Jambo la pili ni H. What is meaning of H? H stands for hard working. Sawa, mimi najiamini, haya, najiamini vizuri tu, lakini kama si work hard, kama sijiwekei ratiba yangu ya masomo vizuri, kama sishirikiani na wanafunzi na walimu wangu vizuri, vipi nitaweza kufaulu mitihani yangu? Huwezi, si ndio? Kwa hiyo unaweza kuwa na confidence, unaweza ukajiamini, lakini huko na hard working, kwa kitu kile kinaweza kukushusha katika masomo yangu. My dear girls and boys, kuwa na confidence then jiamini. Jiamini then kuwa na hard working, yeah. Kwa unapojiamini, alafu hapo hapo anza kupanga schedule ya kusoma. Panga ratiba yako, jidhatiti vyema, sema mimi tayari nina confidence na mimi tayari nina hard working. Basi hapo utakuwa uko safe katika safari yako ya nini? Kufikia malengo yako, si ndio? Okay, hicho ni kitoto cha pili, tutaenda kitoto cha tatu. Sawa, nina confidence. Sasa sawa, nina hard working. Nini chengine natakiwa niwe nacho? R. C H R. R stand for respect, my dear girls and boys. Unaweza ukajiamini, unaweza ukawa una hard working, lakini huna nidhamu. Huna nidhamu. Mwalimu anakuita, Aisha, njoo nikutume. Teacher, mimi na solve. Ule ni upotofu wa nidhamu na inaweza kukufelisha. Mimi tunapokuwa na confidence, tukichanganya na hard working, usisahau kuwa na respect. Mheshimu mwalimu wako, heshimu wanafunzi waliokuzunguka, heshimu majirani zako, heshimu watu majirani, uone matokeo yake. Alright? Sasa tutaenda kitoto chetu cha ngapi?
Wakitoa shukrani, msaidizi mwalimu mkuu na rais wa skuli ya Jambiani wamesema kupitia msaada huo watahakikisha wanazidisha bidii ili wazidi kufanya vizuri katika mitihani yao.
Lakini niseme niwashukuru sana Jumuiya ya Kwarara kwa kuja kwenu kuweza kutuongezea nguvu, kwa sababu tunafanya nguvu kubwa, na tuwashukuru wanafunzi kwa nidhamu kubwa ambayo wanaionyesha, lakini ujio wenu nyinyi utatusaidia zaidi au umetusaidia zaidi, kwa sababu tayari yale ambayo tunawaambia ndiyo yale yale ambayo mnazungumza nyinyi. Kwa hiyo hakuna jipya. Kwa hiyo wanapata kuona kwamba walimu wanayoyazungumza ni yale yale ambayo sisi tunawaambia. Kwa hiyo pia tuwapongeze wanafunzi, hasa wale waliofanya mtihani wa form 2 ambao sasa hivi wako form 3, kwa kujitahidi na kuwa na nidhamu kama alivyosema dada yangu hapa, kuzifuata zile discipline.
Kwa kweli Tunashukuru sana, tunashukuru Kwarara Development Organization kuwasili katika skuli yetu ya Jambiani Sekondari. Pia tunaahidi kuwa tutafanyia kazi yote ambayo mliotuambia, mliotuelekeza kuwa hizi zawadi mlizotuletea leo tutazifanyia kazi, na pia tutapasi kwa kiwango kizuri, pia kiwango kikubwa ambacho kinategemea kwa skuli yetu. Hatuja Division 1 hatujawahi kupata kwa sikumbuki hasa, lakini kwa mwaka huu form 2 na form 4 girls and boys, kuna msemo dadangu alisema together we can. Tunaweza pia kupata Division 1 kwa wanafunzi wote, tunaweza. Jambiani sote tunaweza.
Nikiripoti Suleiman Saidi, SNTV, huu ni wakati wetu.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.
SNTV Online. Huu ni